Karibu tena. Wanachama wa kamati mbalimbali za bunge wamelalamikia kile wanachosema ni mwingilio wa Ikulu kwenye majukumu yake. Baadhi ya wabunge wanaokongamana huko Mombasa wanakojadili utekelezaji wa majukumu yao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kujitenga na shughuli za bunge, wakisema hili litaathiri utendakazi wao. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Wanachama wa kamati ya uhasibu, uwekezaji pamoja na ile ya ukaguzi wa fedha za maeneo bunge wameanza vikao vyao vya kufahamu majukumu yao hapa Mombasa, lengo kuu likiwa ni kuboresha utendakazi.
Leo tunaweza kupokea labda mafunzo kadhaa ya siku 4 hivi. Tutaweza kukaa pamoja kama wanakamati na pamoja na wenyekiti wao wa kamati hizi pamoja, tuweze kuelewa jinsi ambavyo tutakuwa tukifanya kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi ndio tegemeo ya wananchi na sisi ndio tutakuwa tukiangalia pesa ambazo, fedha ambazo zinafaa ziwafikie wananchi, ziwafikie katika njia ya haki na ukweli pasi na mkato wote.
And it's also a good opportunity for the new members and the old members to bond, so that when we start the work, we move together as one.
And that means each and every one of us here has a lot of work ahead of us, and we need to ensure that we shall adhere to the constitutional requirement.
So watchdog committees are therefore committees of parliament that are in place to check not only the executive arm, but the other two arms of government as well, in terms of how prudently they utilize the financial resources.
Lakini joto la utendakazi huo sasa upo katika njia panda kutokana na madai kuwa Ikulu inatatiza majukumu yao.
From the Jubilee side have been given instructions that they should elect the chair who is preferred by the executive. So in a way, that is like Parliament is not independent.
Members of parliament have made a decision. They have chosen their leaders. Now they are being forced to remove their leaders. Even they go further and claim they were not in their right senses. Now, people who are voted, I don't know those constituents, they were voting for people who are insane, people who sometimes go out of their minds. It's an embarrassing even to the members of those committees.
Giving a notice to our speaker that the independence of parliament must be protected, must be defended jealously.
There are important checks and balances that are required in all political spheres and positions. And therefore, I would say that there is more that needs to be done. There is more independence that needs to be looked at. And therefore, that is the main thing.
Wamemtaka rais kutojihusisha na masuala ya bunge na shughuli zake, kwani hili litaathiri utendakazi, hasa viongozi wanaochaguliwa kama wenyekiti na naibu wao katika kamati mbalimbali zilizoko.
Members, the chairman who are elected and the vice chairman have not started their work. So which vote of no confidence are they talking about? What have they done? This is frustration of members of parliament so that they dance to their tune, which should not be allowed. They are turning us back to dictatorship, turning back where the parliament that is supposed to audit the government will not be able to exercise its mandate.
When you are a member of a committee, yours is address the issues of the committee, which are in a bipartisan manner. So you can't put a chair who is going to work under duress or to get instructions from the State House for that matter. And this is a time we are calling upon the Speaker of the National Assembly, the Clerk of the National Assembly. They must defend the independence of Parliament.
Rais Kenyatta amelaumiwa kutokana na madai ya baadhi ya wenyekiti kujitokeza wakidai kushinikizwa kujiuzulu, wengi wao wakisimama kidete kuwa kamwe hawatobanduka kwenye nyadhifa hizo. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Naam, baada ya taarifa yake Francis Mtalaki, tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo ambapo kama nilivyokuarifu awali tuko naye gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Nashukuru.
Tukianza na tangu uchukue hatamu ya uongozi imekuwaje haswa kuhudumu bila naibu gavana?
Shukran Mwashirima. Kazi ambayo nimeichukua ghafla ile baada ya kifo cha rafiki yangu na ndugu yangu haijakuwa rahisi, lakini nimeimudu. Nang'ang'ana kuifanya Nina wasaidizi wa mawaziri nilio nao na pia wafanyakazi wa serikali ambao tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini sharti niseme hapa kwamba hiyo kazi si rahisi ukiwa peke yako. Kuna haja ya kuwa na naibu gavana ili mkasaidiana. Kwa mfano leo niko hapa KTN Nyeri, je, kwaendelea vipi? Nani yuko huko? Hamna, kwa sababu pengine wengine wako mbali. Kwa hivyo kuna haja kabisa ya kuwa na naibu wa gavana.
Naam, na maoni yako kuhusiana na hata yale mabadiliko ambayo yamependekezwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen katika ile hali ya kuhakikisha kuwa panapotokea pengo katika sehemu katika wadhifa wa naibu gavana ni hatua gani zichukuliwe? Kama umeweza kuona mapendekezo hayo, kuna lolote ungependa kuongeza, kuna lolote ungependa kupunguza?
Mwanzo nashukuru Seneta Murkomen kwa juhudi zake zile, nakubaliana naye ndio vile alivyosema, lakini angeendelea mbele kidogo akafanya hivi. Ni vizuri kutambua kazi za naibu gavana katika sheria, kwa sababu kwa sasa hazijatambuliwa. Sheria yasema tu kwamba ukiwa naibu wa gavana utasubiri kupewa kazi na gavana, na kama tulivyoona na tunavyoendelea kuona, jambo hili limekuwa ni changamoto, kwa sababu aidha msiposikizana na gavana basi kunatokea matatizo. Lakini kama kisheria wangesema ni sharti pengine naibu gavana awe na wizara, pengine awe na kazi fulani fulani. Kwa hivyo ningeuliza Murkomen wanapoendelea, Mheshimiwa Murkomen wanapoendelea kuiunda ile sheria, wakakumbuka jambo hilo, wakaweka kazi ambazo zinatambulika zake naibu gavana.
Naam, na katika ile miradi ambayo umekuwa ukiendeleza tangu kuchukua hatamu ya uongozi, kuna huu mradi wa usafi ambao ulikuwa unaendeleza kwa kuanzia wiki jana kama sijakosea.
Ndio
Huo mradi umegharimu shilingi ngapi na imeleta mabadiliko gani?
nimesikia wengi wanasema, pengine ni wale ambao nasema wasiotupenda, ambao wanatupinga, pengine ndio wamesema kwamba mradi ule ulitugharimu shilingi milioni 2.1, lakini huo si ukweli. Ukweli ulioko ni kwamba mpango huo uligharimu 320,000 pekee, pesa ambazo zilinunulia vitu na kufanya kazi ambao waliona, na tuliyafanya yale ni mwanzo tu. Kwa hivyo ilikuwa ni kuanzisha kazi ya usafi katika miji yetu yote, lakini tukaifanyia Nyeri, Karatina bado kuendelea, na Naro Moru, Othaya na kwingineko, na ni kazi ambayo itaendelea kwa muda. Tulichukua nafasi ile pia kuwaelimisha wakazi wa Nyeri kwamba haifai ukarusha tu takataka pasipo kuangalia. Huenda tutaendesha zaidi na kutia biwi la takataka katika kila mahali, ndio tunaweza kutia takataka pale. Lakini kwa yote tuwashukuru wakazi wa Nyeri kwa sababu waliendelea na sisi.
Naam, katika hilo hilo kuhusiana na miradi ambayo inaendelezwa katika kaunti ya Nyeri, kuna masuala kama ya masoko ambayo ujenzi umeanzwa lakini bado watu hawajaweza kuweza kuhama kuingia kwenye masoko hayo. Hii miradi unatarajia unaweza kuikamilisha kwa muda gani?
Mwanzo tuseme soko kubwa kabisa ambalo sisi kama serikali ya kaunti tunaliangalia ni soko hili la open air ambalo liko pale stage ya magari ya kule ya kwenda Nairobi. Tayari tumekabidhi pesa, tumetenga pesa milioni kama 14 hivi, na kandarasi zimeanza kupeanwa na tunatarajia kufikia mwezi wa 4 hivi tutakuwa wenye soko watakuwa wamerudi pale kuuzia. Bado kuna soko zingine ambazo ziko katika kaunti ya Nyeri, na hizo soko pia nazo ziko katika mipango yetu, na pengine Kamakwa huenda mwisho wa mwezi huu tutawapeleka katika soko lao. Othaya bado kuna tatizo kwa sababu wao wenyewe wanasema soko hilo liko mbali sana na mahali ambapo magari huegeshwa, lakini tunawaomba wakazi wa Othaya wakubali kuingia katika soko jipya ili wananchi wateja watateremka tu, kwa sababu unapokiuza kizuri Lazima ujue kitajiuza tu.
Na ukisema kuwa mmeteka kama milioni 10 hivi, hii milioni 10 ni ya masoko yote ama ni ile tu open air ambayo tayari ujenzi ulikuwa umeanza?
Yeah. Hiyo open air ambayo serikali iliyoifanyia kazi ilisema kwamba imekamilisha, lakini tulipofanya ukaguzi tukapata kwamba kuna sehemu hasa katika kujenga paa ambalo halijakamilishwa. Sehemu hizo ndio zitagharimu shilingi hizo tumesema. Kwa hivyo hizo ni pesa za soko hilo tu la open air market.
Na tukiangazia pia yale masuala ambayo yamejitokeza haswa katika ulingo wa siasa, wakati ambapo wewe mwenyewe ulikuwa mwalimu na uliweza kuwa afisa katika muungano wa walimu yani KNUT.
Ndio. Ndio.
Wakati unapoona kuwa baadhi ya wakuu wa KNUT na KUPPET kama Wilson Sossion na Omboko Milemba wanaondolewa kwenye sajili ya TSC kwa sababu hawajajiuzulu, unaichukulia vipi hatua hiyo?
Nafikiria Mashirima, wewe ukiondoka KTN itaendelea. Mimi nikiondoka Nyeri itaendelea, lakini ni udanganyifu wa hali ya juu mtu yeyote kufikiria kwamba yeye ndiye chama. Si ukweli, kwa sababu chama kilikuwa kabla wewe na kitakuwa baada yako kuondoka. Na hapana haja kwa msimu huu ambapo kuna wengi wanahitaji kazi tukashikilia na kukatalia. Maoni yangu mimi ni kwamba kwa mfano mimi nimepata kuwa kuchaguliwa kama naibu gavana, ingawaje baadaye nimekuwa gavana, na nilipochaguliwa niliondoka mwenyewe, niling'atuka, nikaandika barua na nikajiondoa, maana ni vizuri kuwapatia wengine nafasi. Kwa sasa pia kwa wale ambao wamekuwa katika kazi zile, ambao pengine wamekuwa watetezi, ni kweli tuseme hivi, hapana haja kushikilia kung'ang'ana pale. Ondokeni, ng'atukeni, nenda katika hizo nyadhifa jipya ambazo mmezichukua kwa hiari, ha? Hamkusingiziwa. Sasa ondokeni, muachie wengine waendeleze. Vyama hivyo vya kutetea walimu vilikuwa kabla yenu, vitakuwa baada yenu. Kwa hivyo tusishikilie. Kulingana nami nafikiria hakuna haja kushikilia kazi nne. Chukua moja tu ambao utaifanya vizuri. Ukishika nyingi basi utafanya zozote zile.
Naam, tukirejea hili swala la kaunti ya Nyeri, ni miradi mingine gani ambao serikali yako inataka kuipa kipaumbele?
Ndio. Kaunti ya Nyeri serikali yangu imelenga sana sana mambo ya kilimo, kwa sababu asilimia 85 ya watu wa Nyeri wana uhusiano wa moja kwa moja na ukulima. Kwa hivyo serikali imeongeza idadi ya fedha ambazo tutazifanyiza kazi katika ukulima, na ni kama nusu bilioni, na tunakusudia kuanza upandaji wa matunda. Matunda aina kadhaa tutapanda katika kaunti ya Nyeri. Pia kutakuwa na sijui tunaita nini, lakini ni lime. Tumetenga milioni 50 kwa sababu mchanga wetu kidogo umejaa asidi. Baada ya sisi kutumia mbolea zile fertilizer, kidogo tumeharibu ardhi yetu, haina rutuba tena. Kwa hivyo sasa tumetenga pesa kiasi tukaweza kuzitia katika ardhi yetu ili kubadilisha. Jambo hilo litatuwezesha kujitosheleza kichakula, halafu ndio tukaweza katika biashara. Zaidi ya hayo, tunafikiria jinsi tutakavyo waunganisha wakulima wetu hasa wanao fuga mifugo, ili maziwa tunayoyapata pengine tunapoenda mbele mwaka ujao tutaweza kutenga kama milioni 100 kuanzisha kiwanda cha kufunga maziwa, kutayarisha maziwa ili tukaweza kuyauza.
Na katika hilo swala la maziwa, kuna wakati ambapo nilikuwa nimezuru eneo la Mweiga katika kaunti hiyo yako ya Nyeri, ambapo wakulima walikuwa wanalalamika kuwa yale maziwa ambao wanauza kwa kampuni zile ambazo zinafanya ule upakishaji wa mafuta, wa maziwa ni bei kidogo, lakini haya maziwa yakifika kwenye maduka basi ile bei inakuwa juu zaidi. Kwa hivyo wanahisi kama wao hawafaidi.
Nakubaliana nao kabisa, kwa sababu Lita moja ya maziwa yanunuliwa kwa shilingi 30, lakini ukiipata katika soko lile la supermarket unapata kwamba paketi moja ambayo ni nusu lita ni shilingi 60. Kwa hivyo mwenye kuuza maziwa anapata shilingi 30. Mwenye kuyanunua na kwenda kuyauza kwenye duka baada ya kufanya tu kazi kidogo kwayo, anapata zaidi ya yule ambaye alifuga wanyama. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tumeonelea ni vizuri, tunaita katika Kiingereza value addition, ili tukaweza kuhakikisha maziwa yetu tunaweza tukayapeleka tukayauza mbali.
Na huu mradi utachukua muda gani?
Kwa sasa tayari mipango inaendelea katika tunasema governance, kuunda, kwa sababu sio kazi ya serikali kufanya biashara. Basi ni lazima kuwe na vyama vya ushirika vile ambavyo vinahusiana na uuzaji wa maziwa, vikaweza kuwa pengine vikajipanga kulipitia wizara yetu, kuona ni jinsi watakavyokuwa na kamati ambayo itaendeleza, tunaita Greenland Dairies. Mwanzo wapate kamati ambayo itaweza kujikimu vilivyo, halafu na sisi tutaweza kutia pesa, kutenga ardhi na kuendeleza mradi ule.
Na tukimalizia, swala la kahawa katika kaunti ya Nyeri ni swala ambalo limekuwa kama donda sugu. Wewe kama gavana unapania kuchukua hatua gani kuhakikisha kuwa wakulima hawahisi kama wanafinyiliwa?
Swala la kahawa kweli kama ulivyosema Mashirima, sio swali ambalo limekuwa likijibika vizuri Nyeri, kwa sababu mara tuliona kahawa yaibiwa, mara watu wanapigana, bei ziko chini. Mpaka sasa imekuwa kutoaminiana kati ya wakulima na wale ambao ni viongozi wa vyama vya ushirika vinavyohusiana na kahawa. Serikali yangu haitahusika sana na uuzaji wa kahawa. Tunataka tukaongeza idadi ya kahawa ambayo tunaikukuza Nyeri, kwa sababu tunapoangalia sasa tumebaki nyuma mpaka tumeshindwa na kaunti zingine ambazo tulikuwa twazishinda sana in terms ya kwamba quantity yetu iko chini na quality pia iko chini. Serikali yangu kupitia wizara ya ukulima itakuwa na maofisa ambao wataenda kwenye mashamba wakang'ang'ane na kuwaonyesha wakulima jinsi ya kuboresha ukulima ule, tuendelee vizuri, na baada ya pengine miaka miwili ambapo tutakuwa sasa tumerejesha idadi yetu, ndipo tutaanza kuzungumzia kuuza. Lakini zaidi ya yote ni vizuri niseme hapa kwa televisheni, ni waombe wale ambao ni viongozi wa vyama vya ushirika hasa vinavyohusika na ukuzaji wa kahawa kwamba kuna kilio kikubwa sana kwamba wakulima wanaleta kahawa katika zile factory zenu, lakini wanapata mapato yaliyo chini sana. Sababu ya kupata mapato yale ni kwa sababu nanyi ambao mnaongoza hizi ama hivi vyama, matumizi yenu yako juu sana. Sharti myapunguze. Na tumekuwa tukizungumza na Wachina fulani jinsi moja ya kupunguza matumizi katika factory zile ambazo zinatayarisha kahawa ni kuondoa mashine ambazo zinatumia umeme, na tukaweza kuleta zile ambazo zitatumia sola, ambapo itapunguza bei ya stima, na pale kwenye factory basi matumizi yatakuwa ni chini na mkulima atapata haki yake.
Naam.
Pia ni lazima tuwaambie kuna wizi wa kahawa hasa kutumia kalamu. Wale makarani ambao wameajiriwa pale wanajiongeza idadi ya kilo ambazo hawana, kwa hivyo wanapunguzia mkulima mapato yake, na hayo yote ndio yanaendelea kuwavunja moyo. Lakini kama serikali tuko macho na tutaendelea kuangalia.
Naam, naona maswali mengi yanaingia hapa lakini muda haunasi. Nadhani tutapanga uje wakati mwingine. Kuna watu ambao wanauliza kuhusiana na jinsi hali ilivyo ya barabara katika kaunti ya Nyeri, wengine wakisema msongamano wa magari katikati mwa mji wa Nyeri imekuwa tatizo. Pia Wengine wakiulizia kuwa wale wanaotengeneza magari kwa barabara ni hatua gani ambazo utaweza kuchukua. Asante sana Gavana Mutahi Kahiga, tuweza kupanga wakati mwingine uweze kufika.
Nashukuru, nashukuru.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, kwa heri kwa sasa.